Na mtazamaji, karibu tena tukiendelea na mazungumzo kwenye taarifa hizi za yanayojiri, ambapo tunaendelea kuangazia visa vya utekaji nyara na vilevile tukiangazia pia masala ambayo yamezunguka visa hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea kushuhudiwa humu nchini, na baadhi ya vijana wakiwa tayari wameachiliwa, lakini bado kuna kesi ambazo zimewasilishwa mahakamani kuhusiana na hayo, tukiwa tulikuwa tunatarajia kwamba Inspekta Jenerali Douglas Kanja afike kwenye mahakama ya Milimani mbele ya Jaji Mwamuye, lakini ametuma ujumbe na kusema kwamba hataweza kufika mahakamani. Nafikiri sio mara ya kwanza tunaona kitu kama hichi, na nafikiri Hussein alikuwa ametabiria na Isabella, na utabiri wao naona ndio huo. Tuliona juma jana pia alituma mawakili wake na kwa sababu ambazo alikuwa ametoa kwamba hakuweza kufika mahakamani. Tutakuwa tunapata taarifa hiyo kikamilifu kwa sababu tayari tuna wanahabari ambao wanafuatilia taarifa hiyo na watakuwa wanatujuza yaliyojiri hususan kwenye mahakama hii leo. Lakini nikiendelea na mazungumzo nikimhusisha Mathias Shipeta ambaye ni afisa wa kitengo cha dharura katika shirika la Haki ya Afrika, pia nikimhusisha Hussein Khalid ambaye ni mmoja wa wafanyikazi katika shirika la Vocal Africa, na pia namhusisha Isabella Obara ambaye ni mwanasheria. Tulikuwa tumepata mtazamo wa kisheria kutoka kwa Hussein na Isabella pia wakiwa wote ni wanasheria, lakini zaidi tukiangazia kutotamatika kwa kesi mahakamani. Tumeona kesi zimewasilishwa nyingi, visa vimekuwa vingi, kwa hivyo kila visa vinapotokea kesi zinawasilishwa zaidi. Kumekuwa na kesi zozote ambazo zimefika mwisho kuwapatia tu labda matumaini wale ambao kesi zao bado zipo mahakamani, kusema basi kama fulani alipata haki hata mimi nitaendelea na kuelekea kwenye mwelekeo kama huu. Na iwapo hakuna, basi tunaangazia nini? Kipi ambacho tunajivunia mbali na kwamba tumewasilisha kesi hizi na wale ambao labda ni waathiriwa wanasubiri bado kesi hizo kutamatika? Hussein.
Najaribu kufikiria kesi ya abduction ambayo ilifikishwa mahakamani
Mtu akapatikana.
Na kufika mwisho.
alafu mtu akaletwa, ambayo ilikuwa karibu labda ilikuwa ile ya Hemed. Manake wale polisi walilazimishwa kufika mahakamani kuelezea na wakasema hawajui mahali yuko, kisha koti mwisho ikaamua kuwe na public inquest, na mpaka sasa hiyo inquest haija. Lakini kusema kweli sijui Isabella, labda unakumbuka yote, hasidhani kuna kesi ya abduction ambayo mtu akienda mahakamani alafu akaweza kupata mtu wake kwa kupitia koti. Hiyo sina habari, lakini kama alivyoelezea Isabella, mifano iko mingi ambapo serikali ama wakuu wa idara ya polisi waliitwa, hata Boinnet kuna wakati hata anaitwa Matiang'i ya, kulikuwa na wakati kadha wa kadha wakuu serikalini katika vitengo vya usalama waliitwa na wakakosa kufika mahakamani. Na pia tunavyosikia hivi sasa Inspekta Jenerali hajafika, kesi imeahirishwa hadi saa 6:30 ama sijui saa 6:10 ili wajaribu wale wanaomwakilisha wajaribu kutambua mahali yuko.
Saa 6 na dakika 10 na dakika 10.
Na pia tumeelezewa kwamba wakili wa Murkomen Mungatana ametolewa pale kotini kwa
Wa Murkomen. Danstan Omari kuingilia
kuinterrupt proceedings kila wakati. Kwa hivyo yanaendelea mengi kotini, na hii sisi tunasema ni justice on trial. Manake pale sasa ni haki ambayo sasa inajaribiwa, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba yaliyofanyika ni makosa, na kila mtu anafahamu, hata yeye mwenyewe Inspector General anafahamu kwamba koti ikikusummon ama ukitakiwa kufika unafaa ufike. Sasa swali ni tutasimama na haki, tutaimarisha katiba na sheria ama tutaikiuka? Kwa hivyo kuna wale ambao sasa wanataka kuonyesha kwamba lazima sheria iheshimiwe, lazima katiba iheshimiwe, lazima koti ziheshimiwe, na kuna wale sasa wanajaribu kuonesha kwamba, lakini tusiingilie sana kwa sababu tunasema tutakuwa tunayazungumzia yale yaliyomo kotini na itakuwa sio sawa, sije tukaambiwa hata sisi tuko in contempt, but wacha tusimamie hapo.
In contempt.
Labda nikiongeza kwa ambacho mwenzangu amesema, niseme tu wazi, hakuna kesi ambayo imeisha mahali ambapo familia itasema, "Oh, tumefurahi, kesi iliisha, tulijua the facts, Tulijua nani alimuabduct na nini ilifanyika, na mpaka tumepewa fidia na pia tumefanyiwa rehabilitation.
Naam.
Kwa kweli sidhani kunayo. The closest we ever got or we ever get ni mahali ambapo habeas corpus itapelekwa kotini na judge ni ule with a very open mind and a free mind, na ule ambaye ako independent, hachukui calls from above na haogopi mtu. So anaangalia hiyo application na ana make a ruling, anasema kwamba huyu mtu aproduciwe dead or alive. Karibu sana tena, when you get that ruling, ni mzuri kwa karatasi kusema kwamba tumeambiwa mtu wetu aletwe akiwa hai ama amekufa. Sisi ni Waafrika, tunakubali ya kwamba kuna kufa, lakini sisi lazima tuzike. Nipatie mtu wangu nimzike, usiniambie nizike mgomba ndizi ama nini. Hapana, nataka mtu wangu nimwone. Najua maisha yanaisha, Mungu ndo anachukua na ndio anatoa, lakini nataka mtu wangu nimzike. So habeas corpus application, huyo alisema alhamdulillah, nimepata mtu wangu, hata kama amefariki ni sawa. So habeas corpus, the ruling itself ikisema huyu mtu, hii familia ipewe mtu wao ni nzuri, lakini ni nini kizuri sana ikiwa kwa karatasi na mtu ninayemtafuta nataka nimuone kwa macho, damu na nyama. Ni vizuri nikiona huyo mtu. Hatujafika hapo. The closest again we ever got, nilikuwa nimekupea example ya Mbaraka Karanja 1987. The then head of DCI alituma affidavit. And nasema we got close kwa sababu hiyo affidavit ukiangalia vizuri alisema ya kwamba Mbaraka aliambiwa anataka kushikwa as an arrested person, akakataa, akakimbia. So kwa kukimbia kwake alipigwa risasi akakufa, na kwa sababu apparently hakuna mtu ambaye alimtafuta, alizikwa Eldoret. So when the family had that, wakaona ni sawa, na koti iliamrisha kwamba waende wafukue hapo mahali walikuwa wanasema alizikwa, na walifukua some few graves, hawakumpata mpaka leo. So that was close but still so far. Na tukikuja kwa sheria, tukiangalia the Criminal Procedure Code inasema kwamba mtu akipotea, a magistrate can open an inquiry na aangalie facts zenye zinaweza tusaidia kujua huyu mtu alienda wapi ama alipelekwa wapi. Lakini sijui kama Hussein ama Mathias mmesikia inquiry yoyote ambayo imewekwa na magistrate tangu June, kwa sababu watu wamepotea wengi tangu June mpaka saizi, to make an inquiry on a person who's been forcibly disappeared. Kuna yoyote ambayo imefanywa? Hakuna. Unaona, so tuko na sheria ambazo ndio sio zile very robust, but kuna vitu ambavyo vidogo vidogo tunaweza fanya hapo kotini. Kama kweli tungekuwa na an inquiry, labda some of these things would have come to light. Labda tungejua ni kama ni kuna unit ambayo inafanya hizi vitu, kuna mtu ambaye ana sponsor or things like that. But in general, kuangalia a case yenye imeisha, mtu anasema hooray, familia imepata justice, hakuna. Mwisho kabisa, watu ambao wameshawapoteza watu, wamepotea kwa miaka 7, kwa sababu lazima maisha yaendelee. Maybe alikuwa na watoto, alikuwa ameoa, ako na shamba, watoto wanafaa waende shuleni. Ukiingia kotini utapata certificate yenye itaongelelea maneno ya presumption of death. Hapo kuna kuanga na a sigh of relief. But a sigh of relief ndio maisha yaendelee. Unaweza uza shamba, unaweza peleka watoto shuleni. Mtoto akitafuta ID, Mathias alikuwa anasema kuna watoto wanahangaika wanatafuta ID, hujui babako kama alikufa ama yuko hai. So ukiwa kotini tukisema mtu amepotea, some relief would come ukipata an order for presumption of death. But still, I don't think that's a good win, in my opinion. Yeah.
Naona hapa Jaji Mwamuye ana kibarua kigumu leo sababu ameanza kikao akiwa bado hajapata kumwona Inspector Kanja ambaye alikuwa amemuita mbele yake, lakini akapata tu mawakili aliyowapata juma jana, na pia ikabidi sasa amuondoe kwenye mahakama yake ama kwenye koti yake wakili Danstan Omari ambaye alikuwa anamwakilisha Waziri Murkomen pale kwa kuingilia vikao vya mahakama kila wakati. Tutakuwa tunayajua hayo kwa kina, lakini nikizungumza na Mathias, tuangazie masala ambayo tumeyazungumza na Isabella na vile vile Hussein, kuchukua muda mrefu kwa kutamatika kwa kesi. Wewe moja kwa moja unakuwa na waathiriwa wanakuangalia labda katika pia kuwaongoza kwenye masala ya mahakama, vikao vya kila wakati, miaka ni mingi, hakuja kuwa na kesi ambazo tunaweza kuzitumia kama mfano kusema kesi ya mtu fulani ilifika mwisho, na hata labda majaji wengine kakupeana mwongozo kutumia hizo. Sijui kama pia hiyo kisheria ni sababu ndio maana hazitamatiki, kwa sababu najua wanasheria na majaji sana sana wanatumia historia za kesi nyingine katika kupeana uamuzi wa mahakama.
Nafikiri unajua familia nyingi wengine tuko katika zile WhatsApp group. Tumeunda WhatsApp group, wengine wana wana left group kwa sababu ameona amekaa miaka mingi, kesi iko kotini, inabidi ukiona ameondoka kwa group hakuna vile unaweza kumrudisha kwa sababu ya vile muda ambao umechukua kesi hiyo katika koti.
Namchosha.
Na kuna wengine bado wana matumaini, na tukizunguka na wao tukitafuta wale ambao waliopotea. So ni jambo la huzuni kwamba vile pia Isabella amesema kwamba sheria hazijaundwa za kutosha kuhusiana na masuala ya enforced disappearance ama abduction, kwa sababu sasa hivi wameanza kuunda sheria za housing fund iliwekwa na haraka, sheria sijui ya SHIF ama ni SHA zilipitishwa na haraka, lakini kuna sheria kama hizi ambazo pia zitamlinda huyo mwanasiasa ambao ama huyo ambao anaunda hizo sheria, ikiwa atapotea pia atalindwa na hizo sheria. Uliona kesi ya mtoto wa Justin Muturi, kuna time ilisemekana kwamba mtoto wake pia alipotea, lakini wadosi na wakubwa mtu wao akipotea anapatikana kwa haraka, lakini mtoto wa mlala hoi chini kule kesi yake inachukuliwa tu kama wengine wanasema huyu ni muhuni, huyu sijui ameshukiwa na jambo fulani, lakini mtoto wa kitajiri hana shida kama hizo. Mimi langu tu ni kuremind police officers. Hakuna police officers ametoka wale katika familia za kitajiri, ati Nyali, Lavington na Runda. Au police officers wengi wanatoka katika mitaa yetu, tunaishi na wao, wanajua zile shida zetu. Mtu akikuja kuripoti mtu wenu amepotea na ni mtu wa familia za hali ya chini, jaribuni mutafute, muchukue hatua zenyu ili kuweza kumpata mtu huyu. Sio tu mudili na kesi za wakubwa zifanywe kwa haraka, lakini kwa mtoto wa bodaboda na mtoto wa mama mboga kesi yake haichukuliwi kwa makini. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba justice ionekane kwamba inafanyika. Kesi ikipelekwa kotini, ni vizuri tuwatie imani zile familia kwamba huenda tutapata mtu wetu. Na unfortunately vile ninavyosema, nyingi ambazo tumeweza kuzimaliza kesi hizo ni zile unapata mtu alipatikana katika mbuga ya wanyama ametupwa. Hii hatuzungumzi ati ni jambo ati la kufikiria, ili ni jambo hata tumeenda na Hussein Savo tukapata miili kama 8, tukaweza kuidentify miili 4 ambayo ilitoka sehemu ya Kwale. Na familia zile walipofika pale wakaona watu wao na tukachukua miili tukaenda tukawastiri. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali liangalie kwa undani ili kuweza kusaidia familia.
Nafikiri tukirejelea kauli za awali ni kibarua pia kwa vile vile mahakama kwa jumla kuweza kutupatia yani kesi ambazo zinafika tamati, kama wanavyotumia kwenye sheria wenyewe, wanatumia historia za kesi kupeana maamuzi ya kesi ambazo zinafanana na hizo. Labda kutakuwa na afueni tukipata kesi ambayo itakuwa inawapatia majaji wengine historia ya kutumia. Lakini tukiangazia, tumeona siasa ikiingizwa kwenye swala hili. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua tukimwona kwenye kauli hapo za kuzungumzia masuala haya na kurusha lawama kama kawaida ya wanasiasa. Tukiona vile vile pia kesi ambayo imewasilishwa na Ndegwa Njiru ya kutaka kufika kwa baadhi ya viongozi mahakamani na kueleza kauli zao kinagaubaga kuhusiana na haya. Ni sawa siasa kuwepo ama wanasiasa wanapozungumzia swala hili tunaona siasa ama tunaona viongozi ambao wana kweli wanazungumzia swala ambalo linawakera na wako pamoja na Wakenya?
Naam, uzuri wa koti ni kwamba inaongozwa na sheria. Haifai kuongozwa na matamshi ya wanasiasa ama viongozi ama wanaharakati ama mtu mwingine yoyote pale. Ndio kwa maana hasa huwa tunaambiwa hufai kuzungumzia swala likiwa kotini, kwa sababu ukilizungumzia inachukuliwa ni kama kwamba unajaribu kumwambia yule jaji afanye nini ama atoe uamuzi gani. Na ikiwa tutaweza kushikamana na katiba na sheria, basi nafikiri mwongozo uko wazi kabisa. Ni kweli kabisa kwamba kuna ile tunaita precedence, case law, zile sheria ambazo uamuzi uliofanywa awali pia huwa unasaidia kwa sababu unamsaidia yule jaji kumwona mwenzake alipata kesi kama hiyo aliamua vipi. Kwa hivyo inakuwa vizuri. Lakini la muhimu na hasa ile petition ambayo inafaa kufikishwa leo ni kwamba huenda labda baadhi ya hawa viongozi wako na ushahidi Wa kuisaidia koti. Manake mtu anayesimama katika muhadhara na kusema hawa wanajiabduct, wanajiteka nyara, wanaenda kulipa BNB, wanajificha pale ili waweze kupata fedha kwa wafadhili. Ni vizuri ikiwa uko na hizi habari na hapo watu wako kotini wanajaribu kuchanganua kujua shida iko wapi, ni nani, labda wewe una habari ambayo inaweza ikaongoza ile koti. Ndio kwa maana ile petition imekuwa filed. Wengine wamesemekana wakisema kwamba wanao abduct ni watu ambao wanajulikana. Basi kama mnawajua ni kina nani, tafadhalini njooni mueleze. Ndio kwa maana nafikiri hii petition ni nzuri na viongozi wajue kwamba wanaposimama na kuzungumza, matamshi yao yanafaa wayapime, sio kuzungumza tu kiholela bila kufikiria natija ya yale maneno uliyoyazungumzia yanaweza kufanya nini. Kama alivyoelezea nafikiri ni Mathias ama sijui ni Isabella, kuna familia hapa ambazo zimeathirika. Leo hii wewe kama mzazi umetaabika, unamtafuta mtoto wako, umepanda juu, umeshuka chini, umelia kotini, umefanya yote hayo, alafu usikie mtu anakuja anasema hawa wamejiteka nyara, hawa ni fedha wanajaribu kutafuta, bila wewe kufikiria wewe ni kiongozi na yale matamshi yako yatakuwa na natija gani kwa ile familia, kwa yule mzazi ambaye yuko pale, kwa wale ambao wamepata shida, wamezunguka kila mahali kuwatafuta watoto wao. Leo hii wewe unawalaumu, unasema wanajua ni vipi hawa watoto wao, kwa nini wamefanya haya na yale. Mwisho kabisa, kwa mujibu wa katiba unaleta sheria nyingine wewe hufahamu ile natija itafika wapi. Manake ikiwa kiongozi unasema ni sawa, basi kesho unasema mwizi akipatikana ni sawa, watu wampige wamuue. Hiyo ni kama unachukua sheria mikononi mwako. Katiba inasema mtu akifanya makosa, ametoa vibonzo ama nini ambavyo sio sawa, sheria inasema 1 2 3. Lakini wewe unakuja kama kiongozi unasema wachana na mambo ya sheria na vitazidi hivi visa viendelee. Ni kumaanisha unasema wananchi pia ni sawa kuchukua sheria mikononi mwenu. Na haya ni mambo ambayo kama viongozi tunafaa tuyafikirie kabla ya kufungua vinywa vyetu hadharani na kusema mambo ambayo yanaweza kuwa na shida sana kwa jamii.
Kwa kuongezea, Isabella, unaweza kuzungumzia hayo, labda pia tuangazie mashirika ya mawasiliano ambayo tunatumia kwenye simu zetu za rununu. Kama hauna Airtel basi una Safaricom, una gani una gani, na mashirika mengine mengi tu ambayo yanatumika kwenye mawasiliano. Jukumu lao ni gani katika kusaidia kwenye visa kama hivi? Kwa sababu tunaona watu wengi katika Kenya wanatumia aidha mtandao huu ama mtandao huu, na katika masuala ya mitandao na teknolojia kuna vitu ambavyo vinaweza kufanywa kuweza kujua labda maswali fulani na majawabu kuhusiana na maswali ambayo Wakenya wengi wanayo kuhusiana na visa hivi.
Kwanza nianze na kusema siasa ambazo tumeona hadi ni siasa chafu, siasa za umwagaji wa damu, siasa duni, siasa very selfish na siasa ambazo ni very reckless. Wanasiasa wanafaa waelewe ya kwamba politics na governance zinaendana karibu sana na human rights. Huwezi separate governance from human rights. Huwezi separate politics na human rights kwa sababu one utterance from a politician can cause a skirmish and a bloodbath. Hiyo wanajua hao wenyewe, so wanajua kwamba utterances zao ama hizo vitu ambazo wanazosema ziko na nguvu na lazima vile walikuwa wanaongea walikuwa wana target kitu ama mtu. So siasa mahali tumefika, I think ni siasa mbaya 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 na ni siasa duni, and I'm hoping that leaders wetu kutoka hizo utterances zilifanywa kwa mazishi fulani tuliona over the weekend, watajiangalia kwa kina na at least kama wanaweza watubu, kama kuna wale wenye wana dini ambao wanaendea nayo kanisani ama ndio wanaomba, watubu kabisa. Maongezi kama hayo ni machungu kwa wale watu ambao wamepoteza watu wao. Maongezi kama hayo ni machungu kwa wale watu ambao wanajua hii kitu ikinifanyikia mimi hakuna mtu ambaye atanisaidia. Na nikuulize hadi ama niulize hata wenzangu Mathias na Khalid, mtu ni Mkenya saa ya kulipa ushuru peke yake? Mtu ni Mkenya saa ile amefanya makosa barabarani, ameshikwa, amepelekwa kotini.
Mtu ni Mkenya saa zile ameongea kitu kibaya ama kitu ambacho kinafanya mtu ama politician anakasirika. Wewe ni Mkenya tu hiyo masaa peke yake. Wewe si Mkenya saa ile umepotezwa. Kwa hivyo ukifika wewe umepotezwa na haupatikani, sasa wewe si Mkenya, hatujali, tunaweza ongea vyovyote tunavyotaka. Hayo ni makosa makubwa sana. Umeniuliza jukumu la communication, telecommunications. I think tuko na jukumu kubwa sana kwa sababu ukiangalia hata precedent na kesi ambazo tumekuwa nazo ni kwamba geospatial engineering ambayo inaendana na telecommunication inaweza saidia sana kutrace na kutrack. Nikitumia again Mavoko 3, Mavoko 3 ni hiyo ya Willy Kimani. Tukiangalia kuna askari ambao walionekana kabisa waliregister SIM cards tofauti, walionekana kabisa ya kwamba walizima simu at this point, so they can give some correlating facts ambazo mtu anaweza ziput together na waweze kutrace. So I'm hoping they can rise to the occasion. Mahali ambapo wanatakikana kusaidia kusema huyu mtu anatumia hii telecommunication line, huyu anatumia hii, tunaweza trace tuone ni wapi mwisho aliongea, aliongea na nani, ama ni text alituma gani, labda alikuwa ana threateniwa, maybe mtu alimdanganya akamwambia tukutane hapa tufanye hivi. So they have a very solid responsibility na hiyo inajulikana. Obviously kuna factions ambazo pia zimesema ya kwamba wanahusika. Kama hawahusiki pia wanakuja mbele wanasema sisi hatuhusiki. Human rights and business is a core thing for us and it's a corporate social responsibility kusaidia mahali ambapo tunaweza. So for me hiyo ndo kitu naweza sema sana tukiangalia haya maneno ya siasa na pia telecommunications.
Labda kwa kuongezea na kutamatisha Mathias.
Labda kuongezea, muhimu ni unajua Kenya ni nchi iko na sheria. Ukishikwa utapelekwa police station, upelekwe kotini. Lakini hizi abductions zinaonyesha kwamba hali ni tofauti. Kama imefika mahali hapo, unaona ile Shimo la Tewa inaweza unda university kubwa sana, ama inaweza unda technical college. Hizi koti zetu hatutaki kufika mahali kama hapo, maanake kuna nchi zingine crime zimepungua, zile prison facility zilivunjwa zikajengwa shule, lakini Kenya hatujafika mahali kama hapo. So kuna njia ya kufuata sheria ya kwamba ikiwa mtu amefanya jambo baya ama amekupost vibaya, kuna hizo cyber crimes na sheria zingine ambazo ziko. Mchukue huyo kijana apelekwe police station ashtakiwe, and that is the way to go. Lakini ikiwa polisi wao wenyewe wanavunja hiyo sheria ambao wamewekwa kuilinda, kama Inspector General anaitwa kotini na haendi, kesho atakuwa ni Inspector General gani ambao hawezi kulinda ile sheria ambayo imemweka hapo? Masengeli mpaka tulisema tutamfanyia citizen arrest. Mara ngapi ameitwa kotini, hataki kwenda kotini. Na ukiangalia, mi nafikiri saa zingine ni kiburi tu, ni mahali tu ya kwenda kusema, utoe statement yako kama Inspector General kuhusiana na wale waliopotea. Ni kitu gani ambayo inamfanya hawezi kufika kotini? Kwa hivyo hii kiburi pale imefika, ndio ilifika mahali maandamano ilichacha. So ni vizuri tutatue hizi shida na mapema. If you want to lead this country, rais achane na mambo ya social media, nani ana comment sijui vipi, nani amepost. Focus on the manifesto and the agenda ambayo imekupigia wewe kura. Furahisha mama mboga, furahisha bodaboda, and you will. Unajua Wakenya ni watu ambao wakikupenda wanakupenda na wakikuchukia pia watakuchukia. So ni umuhimu ujue kwa nini watu wanakuchukia ama watu wanatoa matamshi fulani kuhusiana na wewe, kuhusiana na uongozi wako. Ni urudi back to the drawing board, ufanye yale ambayo yanafaa kufanywa ili kuipeleka nchi iende mbele. Hatutaki kuwa na nchi kila siku tuko maandamano. It is not possible kwenda katika nchi kila siku kuna maandamano.
Asante. Kwa sababu ya muda tutakuwa tunakomea hapo, lakini niwashukuru sana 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 kwa muda wenu. Nimshukuru Mathias Shipeta ambaye ni afisa wa kitengo cha dharura katika shirika la Haki Afrika. Asante sana kwa kuja, naona umetoka mbali.
Lakini umewasili na kuja kujumuika nasi. Asante sana kwa kuja. Pia nimshukuru Hussein Khalid ambaye ni afisa kumtendaji wa shirika la Vocal Africa. Nilimuita mfanyikazi awali, nafikiri akili zilikuwa hazipo. Karibu sana na asante kwa kuja.
Hamna shida.
Na pia nimshukuru Isabella Obara ambaye ametujumuika nasi hapa na kutusaidia kufafanua zaidi kisheria masala ambayo tunayaona sasa hivi, akiwa yeye ni mtetezi wa haki za kibinadamu na ni mwanasheria.
Asante.
Asante sana kwa kuja na kwa muda wako. Mtazamaji, nitakuwa naingia madukani, nitarejea na taarifa zinazoendelea kujiri na kugonga vichwa vya habari, na kusihi usiende mbali.